بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bado tunaendelea na muhadhara wetu wa kubainisha na kukanusha ufanano baina yetu na Ansar Sunna, hasa hasa Ansar Sunna wa hapa kwetu Kondoa, wanaodai kwamba sisi na wao ni kitu kimoja, na kilichotufanya tujitenge ni maslahi ya kibinafsi wala si masala ya dini. Kwa hivyo sisi tunasema si kweli, sisi na Ansar Sunna au sisi na nyinyi ni vitu viwili tofauti, na kilichofanya tujitenge na nyinyi ni mambo ya kimsingi ya dini, ya kimanhaj, tena katika misingi ya da'wa ambayo nyinyi mmeikhalifu mkaiwacha. Na tunawanasihi Ansar Sunna wa mji wetu hususan na wote kuifuata da'wa salafia, njia ya sawa, njia ya ahli sunnah wal jamaa, fa innahu alhaq wa fihi najah, sababu njia hiyo ndiyo ya haki na ndani yake kuna kufaulu insha Allah taala. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala nitataja moja katika misingi ya ahli sunnah wal jamaa na kutaja sehemu ambayo Ansar Sunna wamekhalifu katika msingi huu. Haifichikani kwamba miongoni mwa misingi ya ahli sunna na dawa salafia ni as-sam'i wa ta'a liwali amri almuslimin, ni kusikia na kutii, kumsikia na kumtii kiongozi wa Waislamu na kulazimiana na taa wa injara wa dhalama ma lam ya'mur bimasiya, hata kama atakuwa anafanya dhulma, maadama hajaamrisha masia, tutaendelea kumsikia na kumtii kiongozi wa Kiislamu. Na yule ambaye atakuwa si Muislamu, itafika mahala Waislamu wataruhusiwa kufanya khuruji, kuwa dhidi yake na kumtoa madarakani, lakini kwa shuruti, kwa masharti ambayo yametajwa na ulama wa ahli sunnah wal jamaa. Ikithibiti kwamba ana kufur ya wazi, kuna dalili kutoka katika Qur'ani au Sunna kwamba jambo hilo ni kufur, pakawa pana uwezekano wakawa Waislamu wana nguvu, lakini pia pasichelewe mafsada, madhara, basi hapo wataruhusiwa kufanya khuruji. Na hali za miji yetu, ima tutawaliwe na Muislamu, haitofaa kufanya khuruj hata kama atakuwa anafanya maasi, hata kama atakuwa anafanya maasi na anafanya dhulma, haifai kufanya khuruj. Na ima tutawaliwe na asiye Muislamu, basi tutaangalia vipengele viwili nilivyovitaja ambavyo ulama wanasema kwamba haitofaa kwa Waislamu kufanya khuruji mpaka wahakiki kwamba wana uwezo na nguvu ya kumtoa kiongozi asiye Muislamu.
Na pia jambo la pili, kuhakiki kwamba madhara hayatokuwepo, na hivi viwili tukiwa katika hali hiyo havipatikani kwetu sisi, yani maana yake ni vitu ambavyo vinatuzuia. Na hili amelieleza pia al-Alamatu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika baadhi ya vitabu vyake. Kitabu niko nacho hapa, Sheikh ameeleza katika maelezo yake kwamba al-ma'lumu min wajibi al-alaqati baina al-hakim wal-mahkum, ameeleza jambo hili. Kwa hili alitangulizia maneno kama akiba vile. Swala aliulizwa hapa kwenye kitabu chake hiki. Swali la kwanza anasema muulizaji, samahatu Sheikh, hunaka man yara iktirafa baadhi al-hukam lilmaasi walkabair mujibu lilkhuruj alayhim wa muhawalati taghyir. Kuna baadhi ya watu wanaona kiongozi kufanya madhambi makubwa linalazimu sisi kuwa dhidi yake na kumtoa katika madaraka na kujaribu kujitahidi kumuondoa. Wa in tarataba alayhi dhararu lilmuslimina fil balad, hata kama kutakuwa kuna madhara dhidi ya Waislamu katika mji wao. Sheikh akajibu hapo, akaeleza kwanza kurasa wa kwanza, wa pili, akaeleza mpaka alipofika peji ya ukurasa wa 10, akaeleza kwamba khuruj itajuzu atakapokuwa kiongozi amefanya kufuru ya wazi na mkao mna dalili. Kadhalika akasema illa idha raa almuslimuna kufran bawahan indahum min Allah fihi burhan fala ba'sa an yakhruju ala hadha as-sultan liizalatihi. Akasema idha kana indahum qudra, kama watakuwa wana uwezo. Ili ukiliangalia ikitokea hali ya sisi tunatawaliwa na asiyekuwa Muislamu, uwezo bado Waislamu hawana. Washahid fi dhalika, kila harakati hizo zilipoanza miaka hiyo ni ishara ya kwamba yale yanayotokea ni ishara kwamba bado uwezo hakuna. Kadhalika akasema ama idha lam yakun indahum qudra fala yakhruju au kana alkhuruj, jambo la pili, au kana alkhuruj yusabbibu sharran akthara, au ikawa khuruj inasababisha shari zaidi, falaysa lahum alkhuruj, hawataruhusiwa kutoka tena, riayatan lilmasalih alama, kwa ajili ya kuchunga maslahi ya umumu ya Waislamu na wanadamu kwa ujumla. Lakini pia hili linaashiriwa na hali ambazo zimejitokeza, ijapokuwa wakati mwingine wanafanya kinyume na utaratibu wa dini, na hili ni kwa sababu wamelirithi kwa mashekhe zao au Ansar Sunna. Wao hawajali ni Muislamu si Muislamu, maadamu anafanya maasi, yalla khuruju alayhi, fanyeni mapinduzi, wanafanya hivi, na hilo jambo si la sawa. Kwa hivyo katika misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa ni kuendelea kumtii na kumsikia kiongozi wa Kiislamu, hata kama atakuwa anafanya baadhi ya maasi, hata kama atakuwa anafanya dhulma dhidi ya Waislamu, tutalazimika kumsikiliza na kumtii katika taratibu anazozitaja, taratibu za kidaula, taratibu za mji, barabarani, na mfano kila kitu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Al-aya, aya na tulazimu sisi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lakini kuwatii viongozi katika sisi, yani katika sisi Waislamu. Hakuna ambaye anaweza kuthibitisha kwamba Kikwete alikuwa ni kafiri, lakini wao wanamkufurisha kwa sababu ndio ada, na wao wamelitoa hili kwa Khawarij, hasa katika mfumo wa Sayyid Qutb na Sururia. Wao wanaokufurisha viongozi wa Kiislamu kwa sababu ya maasi. Kwa hiyo maslak na fikra zao Ansar Sunna ni fikra za kikhawarij, ni fikra za kikutubi, ni fikra za kisururi. Ndio maana Fujo nyingi na mapinduzi yalijaribiwa kipindi cha rais ambaye alikuwa Kikwete, na ni Muislamu. Lakini pia hata kipindi hiki hakuna anaweza kuthibitisha kwamba Mama Samia si Muislamu katika wao, lakini kwa sababu wanakufurisha kwa madhambi wanaweza kusema hivyo, ambayo pia ni khilafu manhaj ahli sunnati wal jamaa, ni kinyume cha manhaj ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo aya ni dalili juu ya ulazima, kwa sababu imeamrishwa, wa kumsikia na kumtii kiongozi wa Kiislamu maadama katika yale anayotuamrisha, maadama hajatuamrisha maasiya. Na imekuja hadithi ya Ibn Umar katika Sahihain, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala almar'i almuslim as-sam'u wat-ta'a fima ahabba wa kariha, ni juu ya Muislamu kusikia na kutii kauli ya kiongozi katika yale ambayo yeye atapenda au atachukia, maadama hayakhalifu sheria. Illa ayumaru bimasiya fa idha umira bimasiyatin fala sam'a wala ta'a, isipokuwa atakapoamrisha maasi, akiamrisha maasi hakuna kumsikia na kumtii kwenye lile pale aliloamrisha la maasi. Kwenye hii hadithi Khawarij, Ikhwan al-Muslimin na wengine wanatumia falsafa hapa, kina Aidh al-Qarni, kina Safar al-Hawali, kina Muhammad al-Uraifi, wasema akishaamrisha maasi hakuna kumsikia tena wa kiongozi kwa ujumla tena, yani haifai kumsikiliza wala kumtii. Sisi tutatafsiri kwamba haifai kumsikiliza na kumtii kwenye lile la maasi, wao wanasema haitofaa tena kumsikiliza ile kiongozi, wafanya tawili hiyo.